Hapo kwenye viwanja vya Faru Mabibo, kwenye pambano la Oscar pamoja na Hassan Ndonga. Nipo na katibu wa Nacoz hapa. Katibu, inakuwaje?
Poa poa kabisa. Unaona vibe kama unavyoiona la watu wa Nacoz. Tumefika wenye ngumi zetu, tumekuja kuwafundisha watu, lakini pia tumekuja kufanya mazuri ili kuwavutia Watanzania waweze kuupenda mchezo wa ngumi. Maana Nacoz tunayo majukumu mawili. Tunalo jukumu la kuhuisha mchezo wa ngumi ili uonekane bora, lakini pia tunayo jukumu la kuonesha ladha ya mchezo wa boxing ili wananchi wa Tanzania na watu wote waweze kuvutika na mchezo huu.
Katibu, maandalizi yote yameshafanyika. Leo tunapima uzito kuelekea kwenye pambano ambalo ni siku ya kesho. Maandalizi yamekamilika kwa asilimia ngapi?
Maandalizi yamekamilika kwa 100% siku tano nyuma. Siku tano nyuma maandalizi yamekamilika kwa 100%. Bondia wetu amejiandaa vizuri, saikolojia yake iko vizuri, amejiandaa kwa mechi, body fitness iko vizuri. Tunaamini kabisa katika mchezo huu bondia Oscar Richard ataenda kuonesha vile vitu ambavyo amevitrain katika kambi yake, lakini pia atakuwa ameonesha vile vitu vyote vinavyohusu ngumi. Yes.
Tumemsikia Iddi Pialali amesema Nacoz imeisha. Nacoz mmebaki jina, hamna tena uwezo wa kupigana, mnatakiwa mpigwe. Una nini la kumwambia?
Iddi Pialali ni bondia mgeni mjini. Tumempokea juzi, kafundishwa ngumi, lakini pia tulompandisha sisi Nacoz. Baada ya kusaini mechi naye na Mfaume, tukawa tumempandisha mjini na watu wakawa wamemjua kuwa ni bondia. Hawezi kuishusha na hakuna bondia wala mtu yoyote mwenye fitna ama uwezo wote wa kuishusha Nacoz. Nacoz ni brand kubwa na ndio brand iliyoshikilia ngumi Tanzania. Kufa kwa Nacoz ni kupotea kwa ngumi Tanzania.
Anasema mnatakiwa mpigwe. Kwa nini Iddi Pialali anataka nyinyi mpigwe?
Yule ni mpinzani wetu wa maisha yote na hawezi kutukubali kwa sababu kile alichokutana nacho kilikuwa ni kiama. Hawezi, na tunamuomba kama kweli yeye anataka kushusha Nacoz aje aishushe yeye kwa mikono yake, asaini mechi na Mfaume tena kwa mara ya pili, tuingie naye kwenye mechi. Atakuja kitakachomkuta ni kama kilichowakuta wenzie. Ahesabu wenzie wote walikutana na Mfaume katika nchi hii, mabondia wote wamekutana na nini, atakutana nacho yeye. Hana uwezo wa kushusha Nacoz, hana uwezo huo.
Mfaume ni bondia bora na kapteni wa Nacoz, lakini watu wanataka kumuona Mfaume ndani ya ringi tena akicheza na Champezi kutokea Tanga, Hassan Mwakinyo ambaye yuko kwenye bani ya adhabu. Unadhani mashabiki wataiona ile testa ngumi kama ambavyo wanavyofikiria sasa hivi?
Sisi tutaonyesha kwa sababu Mfaume ni role model wa mabondia wote wanaocheza vizuri, mabondia wote ambao ni dansa wa ngumi. Yaani kuna mabondia ambao ni dansa wanapigana, lakini pia wanacheza ngumi. Mfaume ni role model wao. Kwa hiyo sisi tutaonyesha kile ambacho tutaka train, tutaonyesha kitu ambacho tuko nacho kwenye ngumi, ila hatujui upande wa mwenzetu. Na kuhusu mechi, sisi hata sasa hivi tunahitaji hiyo mechi. Mfaume yuko fiti, yuko nondo, anafanya mazoezi. Tumesaini mechi zingine za kawaida. Mechi ya Mwakinyo ikija tutaipokea, tunaitaka kweli kweli.
Neno moja kwa timu ya Hassan Ndonga. Neno moja kwa timu ya Hassan Ndonga.
Wajiandae kisaikolojia. Walichokutana nacho wenzao kupitia timu ya Nacoz watakutana nacho wao. Atakutana na kipigo kibaya sana. Atakutana na kipigo kibaya sana Sandonga na atapotea kwenye ulimwengu wa ngumi. Ndio kawaida yetu, tukimpiga mtu anapotea katika ulimwengu wa ngumi. Yes.
Bwana katibu, niseme asante.
Shukrani sana.